Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni channel yako pekee inayokupa update mbalimbali za kimichezo na burudani ndani ya masaa 24. Basi kwa vitu vingi vizuri utavipata kwetu sisi Mangala TV, kwa maana sisi ndio ulimwengu wa habari za kimichezo kutoka duniani kote. Ungana nasi Mangala TV kukupasha update za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Kazi yetu ni moja tu, kukuhakikishia wewe unapata update zetu kwa wakati sahihi. Unaweza dondosha comment yako hapo chini ukaniambia unapatikana mkoa gani ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Utakuwa umetisha kabisa. Tunakuwa tuko pamoja, mambo yanakwenda barabara kabisa. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, nenda Instagram, Twitter, Facebook, utatukuta kwa kuandika Mangala TV, then unaweza kutufollow kwa sababu tunakuwa tuko pamoja kabisa, mambo yanakwenda vizuri kabisa, yanakuwa barabara kabisa. Endelea kuwa nasi muda wote, siku zote. Kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa. Yes, basi hii leo ndani ya Young African, moja ya timu kubwa kabisa, timu imara, timu ambayo inafanya vizuri kila wakati, kila siku. Huwezi kulitaja ama kukosa kuitaja Young African. Kwangu mimi hii ndio timu bora kwa hivi sasa. Timu hii ndio bora kabisa kwa ubora barani Afrika, alkadhalika katika nchi yetu ya Tanzania. Huwezi Da Young African kuifananisha na klabu ya Simba Sports Club hivi sasa. Da Young African utaipa heshima yake kwa kuipa ubora kabisa. Lazima utaipa ubora wa 100%. Hii ndio Da Young African. Basi rasmi hii leo Da Young African wakitoa tamko lao, moja ya tamko kubwa kabisa, tamko ambalo naweza nikasema liko serious kabisa. Mchezaji wao ambaye alikiuka taratibu ama zile sheria rasmi amepewa hukumu. Hukumu aliyopewa mchezaji huyo, amefukuzwa kambini rasmi. Jambo hilo ambalo limeshtusha watu kweli kweli, lakini hakuna namna zaidi ya kufata sheria na taratibu ambazo zimewekwa na uongozi wa klabu ya Da Young African. Mchezaji huyo ambaye alivaa jezi ya Simba Sports Club, ambaye alikeuka miko hiyo na taratibu, tayari ameshachukuliwa sheria na timu yake hii ya Da Young African. Hili ni tatizo kwa vilabu vyetu vya Afrika, wachezaji wanavunja sana nidhamu.